Wakaikamata miguu yako, hamu na hiyo digrii inaondoka, hakuna kitakachoendelea. Ni Yoshua ile 1:3 ametuambia umiliki, kutawala. Unashangaa mbona hamu ya shule imeondoka? Wameikamata miguu yako, wameikamata miguu ya watoto wako, wamekamata miguu ya mume wako. Unashangaa miguu yake inaelekea tu kwa kale kadada, miguu yake inaelekea huko, imekamatwa. Kwa sababu wakikamata alafu wanaizungumzisha, wanaiambia ili miguu itende mambo ya kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuna hizo tabia. So unafahamu kuna watu wengine wakienda huku, wakiingia mahali, anaambiwa tafadhali vua viatu vyako, weka mahali fulani. Vua viatu vyako, unaingia pekupeku. Kwa nini ameambiwa vua viatu vyake? Anaambiwa vua viatu afu anaingia pekupeku. Naingia pekupeku. Kwa nini? Kuna muunganiko ambao ameufanya yule anayemwambia vua viatu vyako ingia pekupeku, apate taarifa za kwake. Ogopa ukakuta na mtu anafanya maombi hapa alafu amevua miguu, alafu humfahamu sawa sawa mwanangu. Bwana asifiwe. Alafu humjui sawa sawa. Yale maombi ya kuvua viatu, umevua viatu alafu naomba. Maana yake kuna nguvu anaiachilia. Sasa ni nguvu ya namna gani? Inategemea kwamba huyo mtu yuko upande gani. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yoshua anatuambia 3 1 3 1 3. Utakapo kanyaga nyayo za miguu nimewapa. Ya juzi niliwasomea ile Yohana 13, wale ambao tulikuwa nao juzi. Yohana 13, Yesu alifanya ibada na wanafunzi wake, ibada ya kuwatawaza nini? Miguu. Hakufanya nao ibada ya kuwaogesha sijui ni kichwa, sijui ni mikono. Alifanya nao ibada ya kuwatawaza miguu. Ni nini ambacho Yesu alikuwa anatafuta? Anajua kwenye miguu kuna kumiliki, kuna utayari, kuna kutawala, kuna vitu ambavyo vimewekwa kule. Kwa Yesu alikuwa anaondoa yale ambayo hayatakiwi ili aweke ya kwake. Alipofika kwa bwana mkubwa nani? Petro, akaleta mgomo. Uzuri wa Yesu hapindishi maneno. Hapindishi. Hana kukona kona. Kama nyeupe atakwambia nyeupe. Akamwambia kama hutaki, akamwambia nini? Kama hutaki huna shirika nami. Kwa hiyo unaniambiaje hapo? Unaniambiaje? Kwa maana yake kwenye hiyo miguu kuna hiyo nguvu ya nini? Ya ushirika. Alikuwa anamtikisa Yesu. Sio alikuwa ni marafiki? We, ambia ndugu, hapa hakuna cha urafiki wala ni kunyoka. Sasa rafiki yangu, wewe unamwacha mwenzako anaangamia kwenye mwenendo wake, humnyokei, kumwambia no. Hasa nikimwambia jamani, atanionaje? Unamwona anaenda kufunga nini? Biashara yake anaifunga. Na Mungu anakuambia mwambie atafunga hiyo biashara.
Mwambie afanye 1, 2, 3. Sasa jamani, mimi atanionaje? Kwa sababu wewe umeambiwa mwambie, mwambie. Kesho na kesho kutwa akifunga duka lake, wewe uliyeambiwa kamwambie, kibano kitaambatana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Lini umeombea hiyo miguu? Umeombea miguu yako lini? Umeombea miguu ya mke wako lini? Miguu ya mume wako, miguu ya watoto wako? Yesu aliwatawasa. Ile ilikuwa ni ibada maalumu. Alichukua maji, akachukua na kitambaa, akafunga kiunoni. Akaanza kwa moja moja, moja moja, moja moja. Alipofika kwa Mheshimiwa Petro, anaweka mgomo. Ambia, ameweka mgomo, hutakuwa na shirika nami. Basi sio miguu tu, sio miguu na kichwa na mikono. Akamwambiaje? Akamwambiaje? Wasomaji wa Biblia, akamwambiaje? Aliyekwisha fanya nini? Amen. Asante mwalimu Yakobo. Hana haja. Kwa nini? Yesu alikuwa anajua alichokuwa anatafuta, alichokuwa anawinda. Hiyo miguu inaweza ikachomwa na miba, inaweza ikafungwa kamba, wakakufunga kamba kwenye ulimwengu wa roho, wakaichoma miguu yako, wakazuia hatua zako. Ngoja nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2. Kuna jambo nikusomee hapo ulione. Kumbukumbu ile kwanza mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa kwanza, anasema hivi: ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Tukawa kuizunguka milima ya, unajua maana yake nini? Walikuwa wanatembea, si ndio jamani? Walikuwa wanafanya shughuli ambayo haina matokeo, haina matunda. Kuzunguka. Wakati tulipokuwa tunakuwa, kuna ule mchezo wa kushika, mnashikamana duara alafu mnazunguka, tunaita ukuti ukuti, mchezo huo mnazunguka hivi ukuti ukuti. Sasa ukizidiwa hapo utashangaa umeanguka. Maanake ni shughuli ambayo haina nini? Haina matunda, haina matokeo, ni shughuli ya kuchosha. Wanapofunga miguu yako, wanapofunga nyayo zako, wanapofunga hatua zako, utafanya jambo lakini halina matokeo ulio yatarajia. Kisoma ule mstari wa 3 hapo, asema ndipo Bwana akawaambia, yatosha mlivyozunguka katika mlima huu, vyatosha ulivyozunguka kwenye biashara yako, vyatosha ulivyozunguka kwenye elimu yako, vyatosha. Bwana amejaa upendo, anataka aone mwendo wako ukichanua, anataka aone ukifanikiwa, anataka aone ukiwa na matunda. Natosha. Yesu anakufahamu fika, anaijua na biashara yako A to Z, anajua mwendo wako na anawajua watu wanaokupunguzia mwendo wako, yeye anawafahamu, wewe huwajui. Wengine mnaimba nao kwaya unaimba nao, akiimba kwaya unasema Yesu akishuka anaondoka, kumbe huyo huyo unaimba naye kwaya anakupunguzia mwendo wako.
Unaona ni rafiki mzuri sana, lakini kumbe mnaimba pamoja, alafu usiku yeye ana kazi ya kukupunguzia mwendo, ana kazi ya kuikamata miguu yako. Na jinsi wewe ulivyokuwa mwepesi wa kueleza watu mipango yako. Jamani, yani kwa kweli nataka kabla ya mwezi fulani niwe nimefanya 1, 2, 3. Anakuunga mkono. Haleluya. Lakini mkiachana, anaenda kuuzuia huo mwendo, anaenda kuchoma miguu yako nini, anaweka miiba. Hutalikumbuka tena hiyo safari, hutakumbuka tena huo mwendo, kwa kuwa umezimwa. Kuna Jumapili sijui ni hapa, kuna kitu aliongea mchungaji. Unaweza ukachukulia tu mzaha mzaha, kwambia mwaka huu usiwe mwepesi wa kulopoka lopoka, usiwe mwepesi. Unaweza ukaliona ni jambo dogo, hujui unayemwambia mipango yako amebeba nini juu yako. Wapendwa, kwa kweli Bwana asifiwe. Kwa kweli naomba mniombee, kwa kweli nimepata mchumba, niombeni jamani. Tena mchumba mwenyewe anaitwa Johnny. Kumbe wale wanaowaambia wenzako tuombeni, kuna mwingine Johnny alimwambia kitu kama hicho. Hebu niambie, akitoka pale ataenda kukuombea maombi ili wewe uolewe na Johnny? Ataenda? Wakati yeye alikuwa anategemea Johnny amoe. Atapunguza mwendo wako kwa jinsi anavyofahamu. Anaweza akaenda kwa mtu mwingine ili apeleke habari mbaya kwa nani? Kwa Johnny, za kwako wewe. Mwendo hautanoga. Tashangaa tu unapiga simu kwa Johnny haipokelewi. Kwa nini? Haraka haraka. Roho Mtakatifu amekuambia washirikishe, mwambie. Sikiliza ndani, Roho Mtakatifu anazungumza. Hasa mwenzangu, wewe huna neema ya kutunza mambo. Sio kila mmoja mpaka Roho Mtakatifu akwambie, mwambie mama huyu kwa kuwa yeye anamfahamu. Mwambie fulani kwa kuwa yeye anamfahamu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu tumpige Yesu makofi mengi mengi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Juzi nimekusomea neno kutoka, naomba nisome tena lile kitabu kile cha Maombolezo. Maombolezo wale wenzangu ambao ni wasomaji, Maombolezo 4 ule mstari wa kwanza. Maombolezo 4:1. Aliyepata asome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Maombolezo 4 mstari wa kwanza. Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika, na mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia. Amen.
Mawe yametupwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza wakatupa mawe kwenye njia yako. Wanatupa kwa nini? Kuzuia hatua zako.
Bwana asifiwe. Ukiwa unatembea alafu ukakutana na kikwazo, hautaweza kuendelea, hatua zako zikawa zimesimamishwa au miguu yako imesimamishwa. Bwana asifiwe. Huwezi ukaendelea na hizo hatua, huwezi ukaendelea na hiyo safari, kwa sababu kuna nini? Kuna kizuizi. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha agenda zako mwaka huu, lakini kumbe majitu fulani yameshaweka mawe, alafu huwezi kupangua nini hayo mawe, huwezi, huna neema ya kuiondoa. Maana yake kasafari kako kamefia hapo. Mwanangu, sasa hiyo safari yako umeianzisha, hela yenyewe umeikopa sakosi. Bwana asifiwe. Kaanzisha kamradi ka kufuga kuku. Nilikwambiaga siku moja hapa, sio hapa, sio ni wapi, nilianzisha mradi wa kufuga kuku. Wakati natolewa usharika fulani kwenda kituo fulani, nimeshashika ile barua kwenda kwenye kile kituo. Ndani ya siku 3 zile kuku zilikuwa ni 700. Ndani ya siku 3. Kama akiingia bandani anatoka na nini? Na frushi, anaburuza, anaenda kumwaga. Ndani ya siku 3. Na ndugu yangu mmoja, kaka yangu Dr. Kopo, alipokuja akaniambia, bro, hapa kuna vita ya nini? Ya madhabahu. Hebu niambie, mradi wenyewe nimeuanzisha na hela ya kukopa, alafu ndo mradi unafia hapo. Hebu niambie, mkopo unarudisha na nini wakati safari imefia hapo? Watu wa SACCOS au wa benki hawajui, wao wanachojua nini? Marejesho. Mama akanyong'onyea, nikamwambia wewe, imani yetu haiko kwenye kuku. Acha kutazama hao kuku. Imani yetu iko kwa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Yeye aliyetupa neema ya kuanza mwendo huu. Kama umefikia hapa, iko sababu. Hao ungefanyaje? Unatakiwa kila mwezi upeleke marejesho ya watu. Mungu anaweza akaachilia jambo fulani moja, akuangalie wewe na yeye mkoje. Akuimarishe wewe au akupe mwendo mwingine. Amda ameona huu mwendo huu haujabeba kufanikiwa. Mama Mshunami akamwambia yule ndugu, usinipunguzie mwendo. Hebu mwenzako ambaye umeketi naye mwambie usinipunguzie mwendo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu mmoja anisomee Zaburi ya 105 ule mstari wa 18. Zaburi ya 105 mstari wa 18. Alafu mwingine atafute Maombolezo 1:13. Mwingine atafute Mithali 3:26. Azungumza kwa habari ya miguu. Enenda ukachunge miguu yako. Enenda ukachunge miguu yako. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka kwenye nyayo za miguu yako.
Zaburi 105 mstari wa 18. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Amen.
Amen. Umepasikia hapo? Walimuumiza miguu yake kwa nini? Kwa pingu za nini?
Za chuma. Hazungumzii kwa habari ya mikono wala kiuno. Walimuumiza miguu yake kwa pingu za chuma. Alafu na nini? Ile ya pili nini? Akatiwa katika nini? Minyororo. Hebu niambie, hapo kuna mwendo? Hapo kuna mwendo? Hapo kuna mwendo? Hapo kuna mwendo? Miguu imefungwa kwa pingu za chuma na minyororo. Mwanangu, umeanzisha tu neema ya kusoma kadigiri kako, wakaikamata miguu wakaifunga kwa pingu za chuma na minyororo. Hakuna cha digrii hapo mpaka neema ya Mungu itokee. Na mara nyingine ni mtu wako wa karibu, ndugu yako. Unajua mara nyingi wanasema hivi, anayekuumiza sana hatoki mbali. Anayekuumiza anatoka wapi? Karibu. Mtu ambaye anakufahamu A to Z. Bwana asifiwe. Kwa kama miguu imefungwa kwa pingu za chuma, hakuna mwendo hapo, hakuna hatua hapo, miguu haiwezi kaa. Kawe na tabia za kuachilia damu ya Yesu Kristo katika miguu yako. Lakini lazima uwe na huo uwezo wa kuachilia damu ya Yesu, maana unaweza ukaiachilia damu ya Yesu alafu isifanye kazi kwenye miguu yako. Sijui unanielewa? Unaweza ukaiachilia alafu isifanye kazi. Ili ifanye kazi, Bwana anamulika kuangalie kwamba huyo anayeachilia hiyo damu ya Yesu kwenye miguu yake ana haki za kuiamuru damu ifanye kazi. Haleluya, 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 haleluya. Huyo anayesema kwa jina la Yesu miguu ifunguke, hiyo mamlaka anayo, kapewa hiyo mamlaka anayo, au ameshanyang'anywa? Ndio maana kwenye hili fundisho, jambo la kwanza ambalo nimekuambia ni mahusiano yako na Mungu wako na Yesu wako yaimarike. Utaona mwendo wako ukishaini. Mahali palipokuwa na mawe wameweka mawe, wameweka figisu figisu zote zile, Bwana anakuambia pangua, pangua, pangua. Atakwambiaje pangua hivyo vitu kwenye mwendo wako wakati moyo wako hauko kwake? Hutaweza kumsikia akizungumza. Huwezi kumsikia. Siku moja niko mahali fulani, nimekaa pale ofisini, akaja Mungu akaniambia usimpe mkono. Mazito hapo, kwa sababu utakapompa mkono kuna kitu ambacho anataka kuchukua. Bwana asifiwe. Pale mahali ni kiongozi wetu, ni mtu ambaye haya kwenye zile kamati zetu ni mtu muhimu, ni mtu nyeti. Sasa mimi nimekaa, alafu ghafla mtu yuko mlangoni. Hey, Mungu wangu, hapa nafanya natokaje hapa? Wewe ungefanyaje? Alafu ni mtu wako wa karibu. Eti mzee, naingia pale kwenye ofisi yako. Alafu mimi nikishaingia alafu wewe usimpe mkono huyo, usimpe mkono huyo, usimpe mkono huyo. Jamani, hatanielewaje baba mwinjilisti? Hatanielewaje? Si unafahamu kuna mtu anaweza akakupa hela. Akikupa hela amekwamisha safari yako. Unafahamu hicho kitu? Unafahamu hicho kitu? Kuna mtu anaweza akakupa chakula. Chakula tu. Lakini kumbe kile chakula amelenga kukwamisha mwendo wako. Kama ndani yako wewe uko vizuri, Bwana atakupa maelekezo. Lakini kama mwendo wako na Yesu wako hauko vizuri, utabugia na kubugia, alafu safari ya huo mwendo, kama ni wa biashara, kama ni wa kazini, umefungwa. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu tutaendelea kesho, Mungu akitupa. Muda wetu umetuishia, muda wetu si rafiki. Uhusiano wako na Mungu ni muhimu sana. Uhusiano wako na Mungu ni muhimu sana. Acha kuweka ndani yako dini. Acha kuweka dini ndani ya moyo wako. Acha kuweka dini. Mweke Yesu. Mweke Yesu. Mweke Yesu. Mweke Yesu. Yeye anaweza kupangua kila gia, kwa sababu yeye anaona mwanzo wa safari yako, anaona mwisho wa safari yako, anajua A to Z. Sasa kuna wakati atasema na wewe juu ya mwendo wako kwamba huo mwendo huo kuna 1, 2, 3, 4. Sasa hapa mwanangu, pangua gia, pangua gia, pangua gia. Sasa kama wewe moyo wako hauko mikononi mwake, utamsikia? Eti rafiki yangu engineer, utamsikia? Eti mwalimu wetu baba yetu Jacobo, utamsikia? Humsikii. Nilikutana na mtu mmoja, Bwana asifiwe, aliamua tu yeye mwenyewe kuandika barua ya kuacha kazi, yeye mwenyewe tu, hana mradi wowote, yani aache kazi alafu aende akaanzishe nini? Mradi. Wenzake anamwambia kulikoni, kulikoni unaacha kazi? Tutafundishana vile ambavyo Mungu atatupa neema, kwa sababu hatua zako, miguu yako inaweza ikakwamishwa na waliotangulia. Waliotangulia kwenye hiyo safari, iwe ni ya elimu, iwe ni safari ya kiuchumi, waliotangulia walikuwa ni watu wa aina gani? Wameweka gia za namna gani kwenye huo mwendo? Unashangaa mwanangu, umefunga ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna chochote kwenye huo mwendo. Kumbe waliotangulia kwenye huo mwendo, kwenye hiyo njia, kuna vitu ambavyo ameweka. Lakini ukiwa na kumsikia Bwana atakwambia kwamba kwenye huo mwendo kuna 1, 2, 3, 4. Pangua mwanangu. Tusimame tumshukuru Mungu, alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu baba yetu Mwinjilisti Nixon. Haleluya, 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 hale. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Unamjua baba huyu, unamjua mama huyu, unamjua binti huyu, unamjua ndugu huyu kuliko mtu yeyote anavyomjua. Tusaidie Roho Mtakatifu, maana peke yetu hatuwezi. Achilia damu yako na malaika zako walinde neno lako Mungu muumba mbingu na nchi, na watu wako Bwana wakuone wewe, Mfalme na Bwana ama Bwana. Neema yako na izidi kwake, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako yaondoe yale ambayo Bwana hayakupendezi, weka yale ambayo Bwana anakupendeza kwake. Mrehemu na kumsamehe mahali ambapo Mungu unauona uovu na dhambi, ndio maana mwendo wake umekwama, ndio maana hatua zake zimefungwa. Ikiwa ni dhambi, Mungu mrehemu na kumsamehe, iachilie damu yako imtakase, imoshe, impe ufunuo mpya katika mwendo wake. Tusaidie Roho Mtakatifu, maana hatuwezi. Tunajiweka mikononi mwako Bwana, watumishi wa Mbezi Luis na wazee wa kanisa na usharika mzima, tusaidie Neema yako iwe nasi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu Baba Mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi mengi na vigelegele vingi jioni ya leo tena. Tunamshukuru sana Mungu wetu ambaye amesema na kusanyiko tena kupitia mtumishi wake Baba Mwinjilisti Bahati Kopwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao tumekuwa tukiendelea nao leo, na Mungu aendelee kutupa neema pia, na zaidi sana niendelee tu kuwakumbusha ya kwamba inapendeza ile saa 12 kamili jioni tupate nafasi ya kuwahi ili tupate nafasi ya kuomba kabla mtumishi hajasimama na kuendelea na neno. Kwa hiyo mimi nitoe wito huu kwenu kwamba Mungu akikupa neema kesho ya kutoka kazini mapema au kutoka nyumbani au kwenye shughuli yako mapema, alafu ukawahi kwenye nyumba yake mapema, itapendeza zaidi. Hapa mwanzo huwa tunaanza na maombi, alafu mtumishi wa Mungu anasimama kwa ajili ya neno. Kwa hiyo nitoe wito huu kwenu kwamba Mungu akikupa hiyo neema wala usisite kufanya hivyo. Na niwashukuru pia wote ambao mmekuwa sehemu ya ibada hii na Mungu amewapa neema ya kuwa sehemu ya ibada hii. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya online TV na wanaotusikiliza kwa njia ya Salem Radio. Mungu awabariki sana. Na kwa wakati huu, kabla tujapokea baraka za Bwana kutoka kwa mtumishi wake Baba Mwinjilisti Kopwe, nitumie nafasi hii tena kwa moyo wa upendo kumwalika Mwalimu Jacob Mlawi ili aweze kuomba kwa ajili ya sadaka, lakini pia kuweza kuomba kwa ajili ya jioni ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Na mara baada ya maombi haya tutapata nafasi ya kumtolea Mungu wetu sadaka na dhabihu, alafu tutapokea baraka za Bwana kwa jioni ya leo.
Bwana asifiwe. Hebu inua mikono yako miwili juu mbele za Mungu. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema na maisha yangu. Neno lako linasema usiuache mguu wangu usogezwe. Umeahidi e Bwana, hutasinzia wala hutalala kwa ajili yangu. E Mungu uliye hai, ninalitia jina lako na damu yako ya thamani ninaiachilia kwenye miguu yangu katika safari hii niliyoianza mwaka huu. Ninaomba e Bwana, kila kizuizi, kila mtego ulioshikilia safari yangu ya kimwili na ya kiroho, katika jina la Yesu Kristo, kama ni madhabahu, nguvu za giza, wachawi, kama ni matamko yaliyozuia hatua zangu, kuanzia sasa ninavunja hizo madhabahu, ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba iliyoshikilia miguu yangu, kila kamba inayozuia mwendo wangu, ninaikata kwa upanga wa jina la Yesu. Hebu nenda mbele kwa dakika mbili, omba Mungu asimame upande wako kukomboa hatua zako za kimwili na kiroho, hatua zako za kimwili na kiroho. Mwaka huu umeanza safari, umeanza safari. Mwambie Bwana, ninaomba tangulia hatua zangu, hatua zangu, hatua zangu kwenye ulimwengu wa kiroho na kimwili. Wachawi wanaweza wakazuia hatua zako, laana inaweza ikazuia hatua zako, mikosi inaweza ikazuia hatua zako. Komboa miguu yako ya kimwili na kiroho. Miguu yako inaziendea hatua zako, miguu yako inaendea hatima yako. Komboa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Miguu ya kiroho na ya kimwili, unatembea ni miguu, biashara yako inasogea ni miguu ya kiroho, kiwango chako cha elimu kinakuwa ni miguu ya kiroho. Mwambie Bwana, kila hatua zangu mwaka huu Bwana Mahali nilipokamatwa, mahali niliposhikiliwa, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo kamba iniachie. Kama kuna tamko lolote, kama kuna mahali ambapo adui alikamata ndoto zangu, akakamata hatua zangu, akakamata kila nilichokibeba kwa ajili ya hatima yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninaikomboa miguu yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa mawazo yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii, e Bwana, nitangulie, nitangulie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inua miguu yako miwili, inua mikono yako miwili, inua mikono yako miwili mbele za Mungu aliye hai. Hebu sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, mwaka huu wa 2024 sitakwenda kwa kuzunguka mlima, ila Bwana atanionyesha kaskazini yangu. Haya, mwambie Bwana akuonyeshe njia ya kwenda, njia ya kwenda, njia ya kwenda, njia ya kwenda. Yawezekana hiyo njia imebana, yawezekana hiyo njia imebana, watu wamekamata fahamu zako, watu wamekamata kibali chako. Kataa kabisa ya kwamba mwaka huu sitakwenda kwa kuzunguka mlima, sitakwenda kwa kupapasa, sitakwenda kama gizani. Bwana atakuwa nuru yangu, atanishika mkono, atashika kizazi changu, atashika familia yangu, atashika uzao wangu, atashika kila nilicho nacho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ataniongoza, atanipeleka penye hatima yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inua tena mikono yako miwili juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa ajili ya ujumbe huu na kwa ajili ya mtumishi wako. Asante e Bwana kwamba umetubariki Januari hii kwa vitu vingi sana, na saa hii tunakwenda kutoa sadaka ikiwa ni sehemu ya vile vitu ambavyo umetubariki kwavyo. Tunaomba sadaka yetu jioni ya leo ikawe ni sadaka ya ukombozi juu ya miguu yetu katika safari tuliyoanza Januari. Baba, tunakusihi ukatutangulie, kila mmoja akafike kwenye hatima yake, nasi tunaamini ya kwamba e Bwana umesikia maombi yetu. Mungu, tunakusihi wiki tuliyoanza iwe ni wiki ya kibali, wiki ambayo watu wako watakuona katika nguvu, uweza, ishara na miujiza. Nami nimeomba katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Hebu piga makofi kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, naomba niwaambie hivi, wala sina mpango wa kuhubiri. Kila pito unalopitia, kila kikwazo kilichoko mbele yako, ni njia yako inafanywa vita. Mwaka mzima ukisikia mahubiri kila mahali, nenda muombe Mungu. Adui anakamata njia, sio njia tu hii ya kwako. Akikukosa atakamata ya watoto, akikukosa ataenda kwenye mtaji, akikukosa ataenda kwenye afya. Lengo akukwamishe tu, na ujue kwamba kuna miguu ya kimwili na miguu ya kiroho. Tumeumbwa kusogea. Januari hii kabla ya kufika mwisho, hebu tathmini kama aliyeokoka, nimepiga hatua, kuna kitu kimetokea. Mwaka wangu mpya kweli ni mpya. Somo hili wapendwa, usiliache. Hata mimi sitaliacha, kwa sababu linakwenda kufungua maisha ya wengi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Nikusihi waambie na wengine, kesho kuja hapa na mimi nitakuwa hapa. Ni kitu ambacho nimekiandika hapa, nimekipokea kikubwa sana, na naamini mmojawapo ya mafunuo yangu ya mwaka huu tayari mtumishi ameshanipa kianzisha mwendo. Mungu ambariki sana. Tumwombee mwinjilisti wetu upako huu Nafikiri mpaka Ijumaa kuna mali tunavuka, kuna mali tunakwenda kwa jina la Yesu. Sema amina. Heri ya mwaka mpya wote.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Karibu kwa ajili ya sadaka, alafu utarudi hapo na tutaachilia baraka kwako tena. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu, kombo.
Bwana Mungu muumbaji wa mbingu na nchi akubariki akulinde, na neema yake ikufunike tangu sasa na hata milele. Atuenende kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni siku ya kesho tuombeane ili Mungu aendelee kutuonekania. Amen.